Basi mimi nashukuru kiukweli, najua ndio mambo ya kawaida tena. Na nimekuja hapa nitegemea nitamkuta ili angalau tuzungumze mawili matatu. Najua tena mimi kila ninapotembea akili yangu inawaza tu Kathe, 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 Kathe. Wow. Habari yako Catherine?
Yaani kwa imani yangu mimi ninavyoamini, siku zote mpumbavu hutoka mbele na kuvimba kichwa, ila muungwana huchutama. Yaani kadri unavyoendelea kumfuatilia huyu mwanamke, tambua Catherine anakuzalilisha na wewe unajizalilisha.
Sasa kwanza nadhalilika kivipi? Na kuna ubaya gani? Kuna shida gani kudhalilika kwa mwanamke unayempenda?
Mimi nina mashaka na akili zako. Wewe akili zako haziko sawa.
Brother, na akili timamu sana. Nimekuzidi kila kitu. Uelewa, ufahamu, fikra, namna utafakari mambo, namna ya kupanga na kupangua maisha. Nimekuzidi akili pia ambayo unazungumzia. Lakini pia nimekuzidi hata umri. Cheka kwa sababu ni wakati wako kufurahi. Na unacheka kwa sababu haujui maana halisi ya kupenda. Hujui kupenda ni nini. Hujui nguvu ya mapenzi ilivyo. Light kama ungekuwa unajua kupenda, yawezekana sasa hivi tungezungumza lugha moja tungeelewana sana. Lakini kwa sababu hujui hiyo nguvu, tunayemzungumzia hapa tunamzungumzia Catherine. Tunamzungumzia mke mtarajiwa wa maisha yangu. Nazungumzia mtu ambaye amejaa kwenye moyo wangu. Namzungumzia mwanadada mwenye akili timamu na uelewa mkubwa sana. Yawezekana hata kushinda wewe. Sasa tusizungumzie tu Catherine kama tunazungumzia kitu kidogo kidogo sana. Au sijui kama ushalewa au nini.
Kuwa kama mshambuliaji hatari, forward machachari, mabrodensal. Hivi huhisi kama Catherine anakuzalilisha wewe? Hii jamii iliyokuzunguka wewe inakuchukuliaje? Inakuchukuliaje hii jamii iliyokuzunguka? Ah, brother.
Na usiweza kwa makini sana anza kutazama kwamba unachokizungumza kinaanza kuendana na menyo yako unayoipenda. Vile ambavyo kichwani umenyoa kiduku kama watoto wa singeli, ndivyo ambavyo hata mazungumzo yako yanaendana hivyo hivyo. Huna tofauti nao kabisa. Au sijui mwenzangu tayari umeshalewa. Kwa sababu gani? Kama ungekuwa uko sahihi, kama ungekuwa unajua hapa tunazungumza mambo ya kiutu uzima, usingeweza kuzungumza watoto ambao unaozungumza mambo ya kudhalilika si kudhalilishwa. Bro, hapa tunazungumza maisha ya watu. Tunazungumza mapenzi ambayo yanaenda kutengeneza maisha kati ya mtu na mtu. Tunazungumza mapenzi na maisha kati yangu mimi na Catherine. Ndio kitu ambacho tunakizungumza hapa. Na nikwambie tu, hivyo unavyosema jamii tena nitazamaje? Kwani jamii pia mimi naitazamaje? Mmoja uliza hivyo. Kila nyumba ambayo unaiona ndani yake kuna watu wamependana, wametengeneza familia. Walianzia huku ambapo sasa hivi mimi nipo. Bro, acha habari za kipuzi. Simama. Utafakari, ujue kitu gani ambacho mimi kinaniumiza. Hiki ambacho nakizungumzia hapa ndicho ambacho kinaweza kuendeleza mimi kuishi, kusimama na uhai wangu au kuwa mfu.
Acha upuuzi wewe.
Mpuzi mwenyewe bwana.
Kwa akili yako timamu, unahisi Catherine anaweza akakupenda wewe? Eh? Catherine.
Alafu samahani kidogo Kasimu. Yule haitwi Catherine, anaitwa Catherine. Usiharibu jina la mtu ambaye nampenda kwenye maisha yangu. Usiharibu jina lake tafadhali. Anaitwa Catherine. Unapotamka jina lake, tamka vizuri. Akisikia huko hatajisikiaje? Anakosa raha kila anapokosea jina lake. Yule mwanamke nampenda bwana. Na nikwambie tu, hapo ni swala la muda tu, Kasim. Wakati wote, muda wote, mambo yanaweza kuwa mazuri. Kwa sababu mvumilivu siku zote hula mbivu. Na mimi nikwambie kitu ambacho kijui. Siogopi kabisa kudhalilishwa na Catherine. Hata nisimamishe kwenye uwanja wa watu 60,000 wamejaa kama wanaangalia mpira, alafu akashika mic akasema wewe pumbavu, sikupendi, akaongea kila neno la hasara kwenye maisha yangu, bado sitadhalilika, kwa sababu ng'ombe siku zote huwa hachoshwi na nundu yake. Wabantu wana msemo wao, wanasema hivi, abadali tanita balazimu fenake bant dalama. Kila binadamu anaenda azimu ndani ya kichwa chake, japokuwa tumetofautiana.
Sasa yawezekana wendawazimu wangu mimi ni Catherine. Sasa wewe wendawazimu wako sijui ni nini. Yawezekana pia wendawazimu wako ni pombe. Na ndio maana kuna wakati unalewa sana mpaka unajisahau na kwenda kulala nje. Lakini mimi haijawahi kutokea nikalala nje kwa sababu ya Catherine. Sasa mimi na wewe nani mwendawazimu zaidi? Chunga akili yako, chunga mdomo wako. Unaongea na mimi kama rafiki, lakini jua unazungumza na mimi kama mtu ambaye amesoma sana, mtu mwenye elimu kubwa, daktari na mtu aliyejazwa mapenzi makubwa ya Catherine, binti mweupe asiye na dhambi. Alright?
Mambo anayofanya kaka Angelo yanaboa sana.
Mambo gani anayofanya kakako?
Mama, ina maana hujui kama kila siku anadhalilishwa na Catherine, lakini bado anaendelea kumfuata hivyo hivyo.
Huyo Kasi anamdhalilisha kivipi?
Anamfukuza kama mbwa na matusi juu. Yote tisa. Jana sasa amemwagiwa maji michafu mchana kweupe.
Esha, wewe hizo habari amekwambia nani?
Rafiki yake Kasimu tena analalamika kweli jinsi anavyokubali kujidhalilisha. Utafikiri sio mwanaume bwana.
Hivi huyu kakako Angelo, yaani hapa kijijini hakuna wanawake zaidi ya huyo Kasi. Kwa nini anajizalilisha hivi? Yaani baadaye anataka aone hata mimi mamake wapi napita, sura yangu pa kuiweka. Ni kwa kweli ananisikitisha sana. Kwa nini sasa anafanya hivi jamani?
Ndo akija mwanao muulize sasa. Maana anajifanya kama yeye ndo sharkani, hata ukipita huko barabarani kila mtu anakuangalia wewe jinsi kakako anavyojidhalilisha huko.
Kuivala kuche ilongi ndege, kumekucha imesema ndege. Amkeni tusake riziki tupate kuishi. Hata baba alisema atakufa masikini mtegemea urithi.
Mama, mimi naenda dukani kumsaidia Maya ili aje kupika.
Lakini mwanangu, mimi na maongezi na wewe.
Hey mama, maongezi gani tena?
Hivi una mpango gani juu ya maisha yako?
Unamaanisha nini?
Una mpango gani juu ya kuolewa? Wewe umeshakuwa binti mkubwa sasa. Kwa hiyo ni wajibu wangu kukuuliza una mpango gani juu ya kuolewa?
Mama, wewe ndio sababu ya kila kitu kwenye maisha yangu. Leo hii unaniuliza mimi nitakujibu nini? Na chochote nitakachokujibu utaona kama nakutukana, na mimi sitaki kukutukana mama yangu.
Angelo mwanangu, kama wewe unaona sawa kudhalilika, sisi kama familia hatupendi wala hatutaki kabisa kukuona wala kusikia unadhalilishwa. Alafu mwanangu, wanawake wako wengi hapa kijijini, kwa nini mwanangu udhalilishwe?
Lakini mama, hivi kwa unapenda kusikiza maneno ya watu? Mama, kwa nini unasahau kwamba mimi ndo mtoto wako wa kiume pekee? Unasahau kwamba mimi nitakachokwambia ndicho kinauhalisia, kwa sababu mimi ndo mhusika mkuu. Kwa nini usikize maneno ya pembeni, maneno ya watu wengine mama? Hata sijui ni nani alikufuata kwamba nimedhalilika. Sijui ni nani huyo. Sijui ana rangi gani, sijui ni mweusi, mweupe, wa bluu, wa njano, mfupi, mrefu, mnene, mwembamba. Nani mama? Hebu tafadhali nisikize mimi kama mtoto wako. Mimi sijadhalilika. Usisikilize maneno ya kipuzi kutoka kwa wapuzi wengine ambao hawana maana yote mama.
Kaka, maneno ya kipuuzi yapi? Wakati umemwagia maji michafu. Hicho kitendo sio cha kudhalilishwa au wewe unaona sawa?
Alafu Esha, hebu tafadhali naomba tuheshimiane. Tuheshimiane, niheshimu kama ninavyokuheshimu. Mtoto mdogo wewe. Unashikilia kiuno. Wewe tunaongea na mama unaingilia maongezi ya nini? Wewe mdogo sana, naomba uniheshimu. Mimi ambavyo nakuheshimu kama mdogo wangu, na wewe niheshimu kama kakako. Usinivunjie heshima bwana. Hebu mama mwambie mwanao aniheshimu huyu. Nahitaji heshima kutoka kwake. Mdogo sana huyu.
Heshima unaiondoa mwenyewe kwa kubali kudhalilishwa. Hujamuoa na kumwagia maji michafu. Ukimuoa, si ndio utakuwa kivunjio cha maiviza?
Unajua wewe, usione sinyenge iko hapa kwamba inanizuia. Nitaingia nikufumue humu ndani. Nitakupiga Esha. Esha, nafikiri umenisahau au unijui vizuri. Muulize mama, najua utaratibu wangu ulivyo. Siku nitakuja ukatakata hayo masikio. Hebu toka hapa uliza takataka zako zote. Wewe si ulikuwa shule wewe? Ulikuwa shule?
Uliza nilichokuwa nafanya wenzako. Ipo siku na wewe nitakulambalamba mwili mzima kila kiungo. Nyau mmoja wewe.
Kwanza unipige au tupigane? Umesahau kipindi utotoni tunapigana mpaka mama anakuja kutuamua? Nisikilize. Na kuheshimu kama kakaangu, ila sikuogopi.
Esha, hebu nyamaza kwanza. Mimi ndo ninaongea na kaka yako.
Nitanyamaza akiacha kunipa hivyo vitisho vyake.
Mama, kwanza nimechoka, acha tu niende chumbani nikapumzike. Kwa sababu nikiendelea hapa leo atachafuka. Mama, unanijua nilivyo. Unanijua kabisa nilivyo. Nikasirika na kuwa sio mtu wa kawaida. Nikiendelea kukaa hapa nitakuvunjia heshima mama yangu kwa kupiga hii takataka. Na mama nakwambia, kaa naye chini Esha, mwambie aniheshimu. Mwambie aniheshimu. Mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Esha, nitakachokufanya nakwambia. Nitakachokufanya Esha. Sawa. Tunalaga ndani na koroma koroma mpaka hujielewi. Ipo siku nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itanichukia. Hata mama huyu hatanipenda tena kama anavyonipenda hivi sasa.
Haya baba, nenda ndani kapumzike.
Wewe endelea, wewe nakwambia endelea, utaama hapa ndani. Mjinga mmoja wewe.
Nenda baba kapumzike. Alafu wewe, yaani unaongea kama chalani. Yaani kama kasuku vile uko kwenye tundu.
Kazidi mwanao.
Kuna faida gani ya kuendelea kuishi maisha siyokuwa na amani wala furaha? Ni bora nife kuliko kuishi maisha yenye machungu na mateso kutoka kwa binadamu wasiokuwa na huruma na wenzao. Labda nikifa ninaweza kupata amani na furaha ya kweli.
Wewe tena umekaa ndani huko peke yako. Kwani lakini mpenzi wangu unafanya hivi? Mimi nipo jikoni pale, nimepika mboga, nimepika chakula. Wewe umekaa ndani peke yako, nashindwa hata kuja pale kuja kukaa tupige story.
Maya, kwani Umi hayupo?
Ah, najua kama yupo, lakini mimi nakupenda wewe.
Ndio inabidi ukubaliane na yote sasa. Wakati mimi sipo, kae na ndugu yako Umi.
Sawa, ila sitaki kukuona katika hali hii. Sitaki kabisa kukuona ukiwa hivi.
Hivi, kwa nini mimi? Kwa nini usiwe wewe? Au kwa nini asiwe Umi? Ina maana mama amenizaa peke yangu.
Najua dada, najua kila kitu unachopitia, na ndio maana mimi sipendi wewe unakaa peke yako. Sawa basi, twende tukale, tayari nishamaliza kupika.
Sina hamu ya kula.
Sasa una hamu ya kula kwa sababu gani? Mimi nimepika kwa sababu yako, nimepika kile chakula unachokipenda ili mradi tu dada yangu ule. Leo ananiambia huna hamu ya kula. Kwa hiyo mimi niende kula na nani? Nakuomba twende tukale mpenzi wangu. Njoo. Njoo bwana, twende ukale chakula. Ah. Mimi nishakwambia sitaki wewe unakaa peke yako. Wewe lakini unakuwa hivi mpenzi wangu. Na nakulisha leo.
Huyu Esha anavyoendelea kumchekea hivi atanikosesha amani na furaha kwenye maisha yangu. Sasa basi, itabidi nimkomeshe mapema, vinginevyo ataongeza stress juu ya stress, nijikufa kijinga. Sitakubali.
Mama anakuita, chakula tayari.
Najua pesa kama ungekuwa rahisi ungepika wewe.
Yeye hata uji kukoroga hawezi.
Mambo ya kumsemaga mwanangu amepika. Kama unaona rahisi kapike tujue.
Unaona? Nikwambia kabisa mimi na huyu hatuelewani.
Kafe mwanangu. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa umenikasirikia mwanangu?
Mama, hivi utaendelea kumtetea huyo Angelo mpaka lini?
Sio kwamba mimi namtetea Angelo. Lakini ninachokiona ni kwamba Angelo Ni mtu ambaye anapaswa kuwa mume kamili kwa dada yako.
Hivi mama, hauna stori nyingine ya kuongea zaidi ya hiyo? Hivi unataka nile au niache nile nikalale?
Haina hata haja uache chakula. Kama maneno ya mama yanakuboa, ngoja nikakupakulia chakula chako ukale ndani.
Maya, ndio maana nilikwambia sina hata hamu ya kula. Niliyajua yote haya. Sitaki hata chakula chenyewe.
Umeona mama, wewe ndio umeyataka. Hivi vitu tunavipa muda, tungekula afu ndo tungezungumza.
Aisha, yaani mpaka chakula umeamua kutuletea huku huku.
Ila mama, mifugo pia si ya kwetu.
Angelo mwanangu, usinichukie na wala usimchukie mdogo wako. Unajua kwa nini Aisha amesema vile? Kwa sababu anachukia na kile anachokufanyia Kasi.
Hivi mama, mambo tumeongea muda sio mrefu. Muda mfupi uliopita tumezungumza mambo hayo. Mimi najua ameshaisha, hata bado anaendelea. Maana yake nini sasa mama? Tumeongea, umeongea we, tumeongea we, tumeongea na tushamaliza tayari. Yaani kila wakati tuanze kuongea jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja, kafe, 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 kafe. Tupige biti sasa nyimbo. Au tayari ukashakujaza maneno. Kwa sababu huyu ndo kujaza jaza kweli kweli, kishakujaza maneno itakuwa basi.
Huyu mimi hajanijaza chochote na wala hawezi kunijaza lolote kwako.
Basi sawa, kama hajakujaza tuishie hapa.
Yaani nikikutana na Catherine, ama zake ama zangu, hawezi kuniadhirisha kakangu kama vile.
Wewe hangaika, Kase mkubwa atakutandika.
Ukubwa sio kigezo cha kunipiga bwana.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani sitaki kusikia umeenda kupigana, sitaki kukuona, na nikisikia nitakachokufanya hutoamini, maana wewe unaipenda sana shari kuliko ni heri.
Sawa, ila lazima nimwambie ukweli.
Hebu nyamaza kule tule.
Sijui Angelo ni mtu wa aina gani. Vituko vyote ninavyomfanyia, lakini bado anaendelea kunifata niwe mpenzi wake. Kadri anavyonifata ndivyo anavyoninyima amani na furaha ya kweli. Sasa atanitambua akijaribu kunifata tena.
Mimi kweli nimemsamehe kabisa Catherine. Kwa sababu naamini kile ambacho kinatokea kwa Catherine kina sababu yake. Na mimi kwangu naichukua kama changamoto ya safari katika kumhitaji Catherine. Lazima utane na changamoto ya hapa na pale. Najua kwenye jambo jema lolote lazima kuna wakati atakuwa na kona kona, kwa sababu nitafuatilia kitu kizuri. Na ambacho nakiamini sana mama, najua ipo siku Catherine atanikubalia, atakubali niwe mpenzi wake, na naamini wakati ukifika mimi na Catherine tutakuwa mke na mume, tutaoana kabisa na tutafunga ndoa. Ndicho ambacho nakiamini mama. Kwa hiyo mengine mimi naona kama nisamehe tu.
Ya, hata mimi najua ipo siku, japo hiyo nao ni siri ya Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote tumwachie Mungu, maana wakati wa Mungu ni mzuri zaidi. Kwa hivyo basi acha tuendelee kusubiri.
Basi mimi nashukuru kiukweli, najua ndio mambo ya kawaida tena. Na nimekuja hapa nitegemea nitamkuta ili angalau tuzungumze mawili matatu. Najua tena mimi kila ninapotembea akili yangu inawaza tu Catherine, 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 Catherine. Wow. Habari yako Catherine?
We Catherine, unachoshindwa kujibu salamu ni nini? Yaani salamu inakushinda wewe kuijibu?
Mama, kwani lazima kuitikia salamu yake?
Kwani kuna shida gani kumjibu?
Mimi naenda wilayani kuchukua mzigo wangu wa dukani.
Mwanangu, maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Yawe ya moto, yawe ya baridi, lazima uyaoge. Kwa hivyo basi, nikwambie tu, Hili nalo litapita, itabaki historia.
Afadhali Esha nilivyokuona.
Kuna nini Dakate?
Naomba uongee na kakako aache kunifuatilia. Nimejaribu kuongea naye kiustaarabu na kumdhalilisha, lakini hataki kunielewa. Na hivi sasa ninavyoongea na wewe, nimemwacha nyumbani anaongea na mama.
Mimi nimekuelewa, nitaongea naye. Ila nikuombe kitu. Endelea kumdhalilisha hivyo hivyo. Tena ikiwezekana zidisha hata mara mbili yake.
Naogopa kumdhalilisha. Hivi nikimdhalilisha mama yenu mimi atanichukuliaje?
Kuhusu swala la mama niachie mimi. Nitaongea naye, nitamwelesha kila kitu. Ila nikuulize kitu. Haumpendi kakaangu kisa na mchumba wako mwingine?
Sina mchumba mwingine. Ila wakati niko chuo kuna wanaume walinifanyia vitendo vya ajabu. Ndicho kinachonifanya niwachukie wanaume wote.
Pole sana. Unaelekea wapi?
Naelekea hapo wilayani kuchukua mzigo wa dukani.
Maya yupo dukani?
Nenda utamkuta.
Na hapo. Udugu wangu leo.
Niambie shoga yangu.
Naona ndizi tumependeza pendeza.
Vindizi vimeiva hivyo, bi mkubwa kasema viwekeni hapo viokotwe okotwe.
Naambia udugu wangu mzima.
Niko fresh kabisa mzima.
Nipo poa, ila nyinyi mna tabia mbaya. Yaani nyinyi kila siku mtu aje kuwaona nyinyi tu. Ila nyinyi kwenda kwa mtu.
Ah, bwana we. Mamangu mjui? Yaani kazi nyumbani, kama kazi nyumbani zimesha nakwambia nenda dukani. Yeye yuko busy, mara kaenda huko mara kaenda kule. Yaani hatuna hata muda, lakini wiki hii lazima nije nyumbani.
Kama kweli vile. Haya, karibu.
Haya, alafu sasa nimekumbuka kitu. Unajua nini Esha? Naomba ongea na kaka yako. Yaani anavyomfanyia dadangu sipendi hata kidogo. Yaani mfano dadangu anakosa raha muda wote kwa sababu yake tu. Yeye kashakataliwa. Kwani hamna wanawake wengine mpaka dadangu mimi? Mama anakaa anamsema, wewe unamfanyia vitendo vya udhalilishaji Angelo. Jamani, hivi kweli lakini? Yaani sipendi. Kwa hiyo naomba kaa na kaka yako mwambie asimweke dadangu roho juu. Sitaki na sitaki. Mwanaume gani asijua kukataliwa yule?
Nisikilize maana nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini. Kama atamfuata tena dada, naomba mfanyie udhalilishaji uliopita viwango.
Ulovuka viwango kama upi tena?
Ikiwezekana mwagie hata mikojo au hata vinyesi.
Ndugu yangu, mimavi na mikojo huko sipo. Siwezi kwenda kabisa.
Kwa nini?
Hivi unajua mapenzi? Maana mapenzi ndugu yangu hayana mwamana. Naweza nikafanya hivyo ulivyoniambia, kesho na kesho kutwa wakabibi na bwana. Haya, nitaweka wapi kikisura changu? Mimi ndo yule bwana ndo kashakwa mume mule ndani, mimi nitakuwa nainama kama kondoo.
Sema nalo neno. Kwa hiyo unafanyaje?
Yaani nitakachokifanya labda tu vitu vya kawaida vya kumkera, vya kumkarisha nafsi yake. Ina maana hata siku ametokea amekuja kuwa mtu wa familia yetu, at least kidogo hata nikisema jamani, naomba unisamee, yani visiwe vitu vigumu.
Kwa hiyo unataka kuamini kwamba wale wanaweza kuja kuwa wapenzi?
Wewe yajui mapenzi. Yaani mapenzi, yule ambaye unamwamini hapa hatokaa, yeye ndo anakuja kukaa. Kwa mimi yani shoga yangu kwa upande wa mapenzi, yani sikai na kwa 50 huku 50.
Ila nyinyi mimi naona mnamfanyia vitu vidogo vidogo. Mngekuwa mnamfanyia majambo, yule jambo hasa linamfika linafikika, hata asingekuwa anawazoea kiasi hicho. Ila mnamlea lea sana, ndio maana anawazoea. Hivyo ajikuta sharkani mwenyewe.
Basi sawa, mimi nimekusikia, nitamwambia Umi, tutalifanyia kazi, tutamfanyia show hiyo, tuje kuhadisia, lazima ufurahi. Basi karibu nikupe kiti.
Wewe nao, yani unichukulie kiti badala ya ndizi.
He, ndizi. Hivyo mamangu namjua kazi hesabu hizi.
Mama, Angelo amechukua likizo ya miezi 3 bila malipo. Vipi mama, mbona unashangaa?
Mimi hajaniambia chochote, sijui.
Basi atakuwa na sababu zake za msingi. Ila mimi nimekosea kukwambia.
Usihofu baba, wala hujafanya kosa lolote.
Ila kabla kuchukua likizo tulikuwa tumefanya makubaliano na yeye.
Makubaliano gani mliyofanya?
Tulikubaliana endapo litatokea tatizo lolote wakati wa likizo yake, basi atahitajika arudi atatue hilo tatizo. Ila sasa tumempigia simu zaidi ya mara mbili, ameshindwa kufika kwa wakati.
Mungu wangu, sasa kama hajatokea ina maana mnataka kumfukuza kazi?
Hapana, Angelo hatuwezi kumchukulia hatua yoyote, kwa sababu Angelo ni mfanyakazi mtiifu sana pale hospitali kwetu. Na kikubwa ambacho mimi nakiona, kaa naye chini, zungumza naye ili tujue kitu gani kinachomsumbua. Umenielewa? Ehe, kama kuna tatizo tujaribu kumsaidia.
Sawa babangu, mimi nimekusikiliza na nitakaa chini kuongea naye, lakini vile vile nikuombe kitu babangu. Angelo, wewe ni kama mdogo wako na mmetoka mbali, naomba nawe vile vile upate nafasi ya kumsisitiza, maana mimi ni mama, ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amenizoea na mara nyingi tunaongea mambo mengi, kwa hiyo ananichukulia wa kawaida. Lakini nakuomba babangu kwenye hili nawe ukae uongee naye.
Usijali mamangu, kuwa na amani. Nashukuru sana. Basi mimi acha nikuache niendelee na majukumu mengine.
Haya baba, karibu sana.
Nashukuru.
Haya.
Yo bwana, maisha ni kama draft. Unaelewa? Ili ufanikishe malengo yako lazima uhakikishe unafika kingi.
Ni kweli, lakini sasa kitu kimoja ambacho lazima tujiulize ni kwamba, au tutafakari, kuwa sio kila ambaye anaingia kingi basi huwa anashinda au ni mshindi. Unaweza ukaingia kingi lakini ukafungwa vile vile. Kwa kuingia kingi sio solution au sio sababu ya wewe kupa ushindi.
Ila siku hizi unawahi sana kurudi kazini.
Sio nawe kurudi kazini, isipokuwa nina likizo ya miezi 3.
Nini kusudio la likizo yako?
Kusudi la likizo yangu nimechukua likizo mpaka pale ambapo nitampata Catherine awe mpenzi wangu. Ndio likizo yangu itakapoisha nitarudi kazini.
Lakini mbona sioni uhusiano wa wewe na Catherine na hiyo likizo yako?
Uhusiano upo kwa sababu hapa nilipo mawazo yangu yote yametawaliwa na Catherine. Kwa siku muda wangu mwingi sana wa mawazo yangu huwa namwaza sana Catherine kuliko vitu vingine. Yawezekana na muda mdogo sana wa kutafakari na kuwaza mambo mengine ya familia na kadhalika. Catherine amechukua asilimia kubwa sana ya akili yangu. Nashindwa kuwa mfanisi kazini kwa sababu ya Catherine. Kuna wakati najiuliza, ninavyokwenda hivi naweza hata nikawadhuru wagonjwa badala ya kuwaponya. Nafikiri ushasikia wale watu ambao ushakusahau, madaktari ambao ushakusahau mikasi au vitendea kazi vyovyote vile kwenye matumbo ya watu, ya wagonjwa baada ya operation. Ile inatokea baada ya mtu kupata msongo wa mawazo kama hivi. Hasa kama mawazo yangu yote namwaza Catherine, itafikia hatua baada ya kumfanyia mtu operation ya kichwa, nitaenda kufanya ya mguu au ya tumbo. Baada ya kufanyia operation ya tumbo, nitaenda kumpasua kichwa. Kitu ambacho ndaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo lazima niweze kuomba likizo ili niweze kulimaliza ila Catherine. Angalau nitakaporudi kazini niweze kufanya kazi kwa ufanisi, kazi katika weledi mzuri, lakini vinginevyo nitafeli sana.
Endapo ukafanikiwa likizo yako kuimaliza salama na hujafanikiwa kumpata Catherine, utafanyaje? Hey, vipi sasa?
Sijapendezewa na maneno yako uliyozungumza hapo, yameniumiza sana.
Brother, na mimi najua siku zote maneno yenye ukweli si mazuri na maneno mazuri hayana ukweli. Najaribu kutetea maisha yako na ya kwangu pia, kwa sababu mafanikio yako brother ndio mafanikio yangu mimi.
Vipi mwanangu, unaumwa?
Ni bora hata ningeumwa mama, kuliko mambo anayofanya kaka Angelo. Ni aibu kwetu sisi kama familia.
Amefanya nini tena?
Tunakumbuka ametoka hapa alfajiri tukijua ameelekea kazini. Kumbe alikuwa ameenda tena kwa Da Catherine.
Mungu wangu. Hivi Angelo ana matatizo gani? Anafanya mambo kama mtoto mdogo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, haya nipashe. Umechukua likizo bila malipo? Kwa sababu gani? Tena miezi mitatu. Kwa sababu gani?
Ni kweli mama, nimechukua likizo ya miezi mitatu, lakini kuna masuala kidogo nimeona nirudi angalau niweze kuyafanikisha. Nikishamaliza ya mambo, kwa sababu nataka nichukue muda kidogo. Nikimaliza tu ya mambo nitarudi kazini, wala hakuna shaka yoyote. Na ndio maana nikaona nijipe muda kidogo, nichukue likizo bila malipo. Kwa hiyo wala usite shaka yoyote mama yangu.
Haya, na vipi makubaliano ya kwenda kufanya kazi ya dharura inapotokea?
Kwani Dr. Shamte alikuja hapa?
Sasa wewe chezea kazi, alafu dharau ya kazi kwa sababu ya Kase. Siku utakayempata Kase, alafu kazi ukawauni, sijui utamvisha nini, sijui utamlisha nini. Hivi mwanangu Angelo, kwa nini unafanya mambo kama mtoto mdogo, alafu unafanya mambo kama mjinga ambaye sikukupa elimu kweli?
Mama bwana. Mama ushazoea kunigombeza kila wakati. Na tena nimejua tu. Nilivyokuta upo na ingedele yako hapa nikajua lazima tu atakuwa tayari ameshakujaza maneno. Sasa sijui leo amekwambia kitu gani mama unaanza kunigombeza. Anyway, kesho nitakwenda kuongea na Dr. Shamte. Haya yote ya malipo ya kazi za dharura nitakujibu tu mama baada ya kunipatia majibu mazuri yeye.
Nimekutana na Da Catherine, amenituma nikwambie kwamba tabia ya kwenda kwao alfajiri kama umetumwa hapendi tena, iwe mwanzo na mwisho.
Okay. Nimekuelewa vizuri sana msemaji wa Catherine. Lakini Catherine sio dada yako, usimuite dada. Mama hajawahi kuzaa mtoto akamuita Catherine. Hana mtu wake zaidi yako wewe. Nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ila naomba ukae mbali na mimi. Kama utumwa ambao ushazoea kutumwa, tumwa kwa watu wengine sio mimi. Kaa mbali na mimi wewe. Kila siku nakwambia kaa mbali na mimi. Umeelewa vizuri Esha?
Endelea na ulimbukeni wako.
Unasemaje? Mimi limbukeni?
Angelo, unafikiri kumpiga Aisha ndio kupata ufumbuzi wa tatizo hili? Na sitaki kabisa kupigana hapa ndani. Yaani sitaki na sipendi kuwaona mnapigana hapa ndani.
Mama, mimi niko chumbani, acha nipumzike. Oh, Catherine. Nimekuja dukani kwako leo. Nimeona utembelee kama kuna chochote naweza kununua. Natamani ninunue vitu vingi nikuungishe mama. Mambo.
Hivi wewe ni kijana wa aina gani usitake kuelewa? Au nikwambie mara ngapi kama sikutaki?
Lakini Catherine, kwani mimi ninakosa gani kiasi hicho? Nimekosea nini mimi? Mapungufu yangu ni yapi? Au nimefanya kosa kubwa kiasi gani ambacho unanihukumu hivyo? Mbona ukatili kiasi hichi? Unakuwa mnyama kiasi ambacho hata wengine hawawezi kufanya hivyo. Catherine, usiwe mnyama kuliko mnyama mwingine. Usiwe na tabia hiyo Catherine ya kunichukia for nothing. Mama, kwani zamani hatukuwa hivyo? Mbona zamani tulikuwa tunaelewana sana? Kipi kimekubadilisha Catherine? Nini? Nini kikubadilisha?
Tulikuwa tukielewana kama marafiki na sio wapenzi.
Hata kama Catherine, hata kama, kumbuka ambavyo nateseka kwa ajili yako. Nionee huruma basi. Mwanamke muungwana humuonea huruma mwanaume anapohangaika kwa ajili yake. Mpaka anataka kugongwa na magari, nataka kung'atwa na nyoka kukufuatilia wewe hapo lini. Catherine, kuna wakati mwingine nataka kudumbukia kwenye mashimo. Au furaha yako ni mimi kufa mama? Nakupenda hivi. Nionee huruma. Mwanamke yote ni mama. Na mama huwa na huruma kwa watoto. Mama huwa na huruma kwa watu wengine. Mimi nikombe nionee huruma Catherine. Kumbuka kipindi ambacho nilikuwa nakupitia nyumbani kwenu. Na kupeleka shule, tunaenda pamoja shuleni. Tulikuwa tunatoka shule pamoja.
Tunacheza mdako, tunacheza marede, tunarushiana mawe, tunacheza kidedea, tunacheza kombolela, yote hayo umesahau. Lakini sahau yote basi hayo. Ila kumbuka moja tu, ahadi yetu ambayo tumewekeana utotoni, ya kuwa mimi na wewe tukiwa kubwa tutakuwa mume na mke, tutafunga ndoa. Kwa nini unaikatakata ahadi yetu tena kwa kisu kikali namna hiyo? Kwa nini? Kwa nini unasaliti ahadi yetu jamani Catherine? Kwa nini unakuwa hivi?
Hizo ahadi unazoziongelea wewe ilikuwa utotoni na sio sasa. Na unachokitaka kwa sasa hivi hakitawezekana.
Mimi nikwambie kitu. Sisi ambao tumesoma tunaamini kisichowezekana Catherine ndicho ambacho kinawezekana. Labda kama nakosea tu swaga ndogo ndogo za kibinadamu ambazo zinafanya usinielewe, lakini nataka tu niambie Catherine, kama navaa vibaya niambie basi. Nivaeje unipende? Unataka nivae suti mama? Unataka nivae nini? Eti niambie chochote au unataka niwe nani? Niwe mwanamuziki ndio nikubali? Niwe mcheza mpira ndio nikubali? Nipe chochote, chochote ili nikubali tafadhali. Hebu usinifanyie hivyo ambavyo unanifanyia. Nionee huruma Catherine. Nifanye nini mama yangu? Nifanye nini mama? Nakupenda, utaniua Catherine. Tafadhali okoa maisha yangu mama. Sikiliza maneno yangu haya mama yangu, au nikuimbie? Nikuimbie nini mama yangu? Niambie basi. Au kuna nani ambaye anakubadilisha, ambaye anachanganya akili yako Catherine? Mimi ndio yule yule Angelo wako utotoni. Ndio yule yule Angelo mama. Ndio yule yule Angelo Katania. Tafadhali usiniumize Catherine. Nikubali mama yangu, nikubali. Nitakufa mimi. Sina maisha bila wewe mama. Nakupenda.
Naomba uondoke. Hebu toka bwana. Napendelea kubaki hapo unanitia kichefuchefu. Unanielewa nielewi?
Lakini mbona hivyo, lakini mbona nifanya hivyo?
Nimekwambia toka.
Kakatu.
Mtu aina gani usielewa wewe? Wewe hujui kukataliwa? Toka hapa dukani kwetu bwana, usitie nuksi hapa mteja wa kusakuja. Ni mara ngapi nimekwambia sikupendi? Kwa nini unalazimisha kukupenda?
Nawezaje kuelewa wakati moyo wangu na ganzi juu yako? Unajua wazi namna gani ambavyo mimi nakupenda. Nakupenda sana Catherine. Na ndio maana usumbufu wangu kwako huwezi kuisha mpaka pale utakapolivia ombi langu. Tafadhali.
Sikupendi na sitakupenda.
Hayo unayoongea yanatoka moyoni mwako kweli?
Hivi niongee mara ngapi sikupendi?
Unajua mimi ni master plan.
Okay.
Sawa eh? Na leo nataka nikupe plan moja ndogo lakini ni kubwa. Sasa nataka nikupe mtego. Na mtego huu ambaye utamuhusu Catherine.
Mtego gani sasa ndugu yangu? Unajua mambo yako bwana kila siku hayaishagi. Hiyo plani gani? Nipe plani bwana, kama ni nzuri niichukue.
Mimi sitaki atoke huyu mtu. Sitaki atoke huyu mtu. Yaani ukikutana naye act kama una kizunguzungu fulani hivi. Yaani uwe mwigizaji, acha usomi wako, huo daktari weke huko. Hapo nataka uwe actor mzuri. Yaani jifanye kama una kizunguzungu unataka kudondoka hivi. Kama Catherine anakupenda my brother, hata kuacha unaigusa hii ardhi abadani. Na endapo utaigusa hii ardhi, achana wewe mwanangu.
Kasimu bwana, unajua Kasimu wakati mwingine unaongea vitu ambavyo hata sivielewi kabisa. Unajua kwenye mambo ya serious unaita masiala. Alafu kiasi nakwambia unapozungumza na mimi usiongee tu kama rafiki, bali jua unaongea na mtu ambaye ana elimu ya kutosha, mtu ambaye amesoma, mtu mwenye IQ kubwa sana. Lakini Catherine unavyomtazama sio hivyo unavyomchukulia. Yule binti ni binti mwenye akili kubwa sana. Unaweza ukaenda na mtego huu ukajua labda unammaliza, kumbe akaondoka kwenye huo mtego. Alafu nikwambie brother, nishauri mambo ya msingi kuhusu Catherine. Catherine tunamzungumzia hapa sio Catherine ambaye unamfananisha na vitu vingine vya mtaani. Ni Catherine mtu ambaye amejaa ndani ya moyo wangu, mtu ambaye nina mapenzi naye, mtu ambaye ameshikilia maisha yangu kwa sasa. Unamzungumzia binti ambaye sina chochote, siwezi kufanya chochote pasikuwa na yeye. Na ndio maana umekuja hapa nikiamini kabisa nakuja kunipa ushauri juu ya kumpata Catherine. Lakini sio kuja kuniambia sisi niangushe, niigize, ni mwigizaji nini nini, kichwa kiniume kizunguzungu. Mbona mambo ya kitoto haya bro? Hebu nishauri mambo ya kimsingi. Nishauri mambo makubwa kama mimi na Catherine tulivyokuwa kubwa. Niambie nifanye kitu gani yule dada endelee anikubali. Nifanye nini yule dada anipende. Basi.
Lakini sio kuna masuala ya kujiangusha bwana hapa. Yaani mtu mzima aende kaanguke maana yake nini? Ni shule vitu vya msingi bwana Kasimu.
Uko sahihi. Wewe ni msomi sawa. Lakini haya mapenzi ambayo tunayazungumzia hapa hayana shule wala tuition. Mimi nakupa plan, mimi ni master plan ambaye nawaza na kufocus mbele. Blaza, mapenzi ni kitu ambacho kidogo lakini kina vitu vingi. Hapa tunaigiza, si uhalisia. Umeelewa? Kinachotakiwa kufanya ni kumshawishi huyo binti. Unajua binti anaweza kuambia tu usoni, niangalie, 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 mimi nataka niangalie huku nakufundisha. Unajua binti anaweza kuambia sikutaki, lakini ndani ya moyo wake hujui. Mwanamke ambaye anakupenda wewe hawezi kukubali udhuruke, na ndiyo maana hatokubali ufike chini. Hivi nikuulize swali, mfano ukasikia mimi rafiki yako nimepata ajali ama nimedondoka tu, wewe niambie utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya lakini Kasimu, sio kila ambaye anakusaidia na kupenda. Naweza nikaanguka mbele ya Catherine, akaniokota akanipeleka mpaka hospitali, lakini kama sipo ndani ya moyo wake sipo tu. Kabisa bro. Narudia tena. Hebu nishauri mambo ya msingi. Kama ukuja hapa kuja kunishauri hivyo bora uondoke. Nishauri mambo na njia sahihi ya kumpata Catherine. Nipe mbinu bora.
Hapa tunaigiza, lengo tumteke, lengo umjue.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Naona kama unavyoongea kama ya make sense hivi. Unajua sometimes hata saa mbovu kuna muda nasema ukweli. Haki ya Mungu nakwambia. Inawezekana ndio majira yake ya kusema ukweli. Wewe hujakaa na chizi. Chizi sometimes mara nyingi chizi anaweza kukuletea vitu vibaya ukajua kila anachokuletea ni takataka. Lakini kuna siku ataenda jalalani, atakota chupa, akijua ni chupa kumbe ni almasi. Hatakuletea. Kwa ukipokea nakupa utajiri. Ni chizi anakwenda kutajirisha. Kwa hiyo lazima umpe nafasi. Hata wewe acha nikupe nafasi. Lakini nisidhalilike nikianguka. Mimi najua. Basi kama unipendi mimi, kama unihitaji mimi, kinyume chake kuna mtu ambaye moyo wako tayari ushamkabidhi. Kuna mtu ambaye unampenda. Kuna mtu ambaye unamfikiria na kumwaza kila wakati. Kama sio mimi. Na sijui ni nani huyo. Sijui ni nani ambaye amepata bahati ya kupendwa na wewe Catherine.
Hakuna yeyote ninayempenda na sitapenda mwanaume yeyote katika maisha yangu.
Catherine. Basi naomba mimi niwe mtu wa kwanza au mwanaume wa kwanza kupendwa na wewe. Naomba unipatie hiyo zawadi. Unajua mimi ninavyokuongekea kila siku. Jua la kwangu, mvua ya kwangu kwa ajili yako. Kwa nakubali mimi niteseke kwa ajili yako mama. Hebu tafadhali, naomba moyo wako, naomba mapenzi yako. Mimi naumia, nateseka. Mwili unauma kwa ajili yako, kichwa changu hakifanyi kazi kwa ajili yako. Akili na ganzi, moyo una ganzi. Hebu tafadhali, kubali ombi langu Catherine. Kichwa kinauma kwa ajili yako, naumia. Nasikia kizunguzungu sana Catherine, si kuna kitu gani? Hebu naomba unisaidie Catherine. Nasikia Catherine. No. Wewe mwanamke anaweza kaa anamaanisha kweli anitaki. Atakuwa nipendi kweli huyu. Yaani naanguka anashindwa kunisaidia. Kwa anachokiongea na kimaanisha. I say, ona anavyotembea bila hata huruma. Au nisimfuatilie nini? Kwa tu niachane naye kwa sababu nimeongea kila anachoweza kuzungumza, hajanielewa. Rangi nyeupe lakini roho yake nyeusi sana.
Halo da Catherine.
Kwanza habari yako
Nzuri za huko.
mbaya. Nimekutana na kakako Angelo. Nilikuwa naongea naye mara ghafla akahisi kizunguzungu. Amedondoka mpaka chini, wala sikumsaidia, maana ningemsaidia ndo angezidi kunizoea.
Hizo ni mbinu ambazo watumia wanaume wengi wanaojifanya wasomi.
Lengo kutaka kujua kama unampenda na kumjali.
Unanihakikishia unachokizungumza?
Ndiyo, na ungemsaidia huyo ungejuta, maana usumbufu ungezidi maradufu. Umefanya vizuri sana kuto kumsaidia.
Basi sawa, asante kwa kunihakikishia.
Usijali, kakangu mimi ni mzima, hana tatizo lolote. Ila kaka naye atakuja
Unajua mwili hauwezi kuwa strong kama akili imeshindwa kung'amua mfumo mzima wa binadamu. Unaonekana uko sawa. Unaumwa?
Hapana, niko sawa kabisa, wala sina shida yoyote. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, siumwi wala hakuna kinachonisibu. I'm okay. Ila tu acha tu nikwambie, nimefanya kile ambacho uliniagiza kukifanya, nimetekeleza. Nimekutana na Catherine, nimezungumza naye, nikiagiza kuumwa kichwa mpaka kuanguka kwa kizunguzungu mbele ya miguu yake, na nikaanguka kunaomba msaada kutoka kwake. Lakini alichonifanyia yule demu, alichonifanyia yule dada, mambo ya kinyama sana. Yale ambayo niliyazungumza ndio ambayo yametokea. Nilijua mwisho itakuwaje. Hajaniambia hata pole, hata kunyanyua basi, hata kunitazama basi, angalau kuonyesha hata huruma kwenye macho yake. Haiwezekani. Hakufanya chochote kile ambacho labda kitanitia moyo. Mimi nilivyoanguka naye akaondoka moja kwa moja, kaniacha mimi nalamba vumbi pale. Laiti kama kungekuwa na watu, ningejisikia aibu sana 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 sana.
Hichi kilichotokea, maisha unayopitia, lazima uwe katika hiyo hali. Na leo naona tofauti sana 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 sana, kwa sababu kuna kitu ambacho nimezoea muda wote kukuona nacho. Naona hata mawani sioni usoni.
Unavaa miwani namvalia nani? Kama giza tayari limetawala tu, hakuna giza haliwezi kuzuiwa na miwani ambayo navaa. Tayari giza tuliko mbele ya macho yangu, hata sielewi tena nafanya nini. Sometimes naona mpaka miwani yenyewe nzito inataka kunitoa macho yangu kwa sababu tu ya mambo nayopitia.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hili tukio, wewe umefikiria kufanya nini?
Kwa kweli nitakiwa nitafakari sana kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Nataka nikae kwanza nitulie and then nifanye maamuzi. Maana kufanya tu maamuzi kurupuka nitakuwa nakosea sana. Kwa sababu hiki kitu ambacho kimetokea, nakuwa kama mtoto sasa. Nakuwa kama pimbi. Nafikiri namfahamu harakati za pimbi. Sasa najiona mimi ndio pimbi mwenyewe sasa. Maana harakati zangu kila siku ya Mungu hazifiki mwisho. Namhangaikia mtu mmoja tu ambaye hata sijui nitampata lini. Nakuwa kama kinani cha kuku, kifaranga cha kuku. Kila siku nitanyonya kesho, nitanyonya leo, nitanyonya kesho, nitanyonya leo, sinyonyi mpaka nakuwa. Ndio ambacho kinaniumiza hivi. Sasa kwa hali kama hii ni hali ambayo haivumiliki. Naumia sana kama mtu anashindwa kujua hata uthamani wangu kwake. Anashindwa kujua maumivu ya moyo ninayopata juu yake. Anashindwa kujua na kuthamini upendo wangu uliojaa juu yake. Huyu mtu anaweza kuwa ni mnyama sana. Anyway, acha mimi nikuache bwana.
Basi sawa. Mimi nikutakie safari njema na mapumziko mema, ila kama una imani utaendelea kuamini. Unajua ni mifumo tu ya binadamu, ama tuseme mifumo ya kimaisha iliyotuzunguka sisi. Kwa unawaza hichi, yule anawaza kile. Unataka kufanya hiki, mwenzio anafanya kile. Ni kawaida. Mimi nikutakie tu mapumziko mema. Dokta.
Vipi, mbona umewahi kurudi? Duka hujafungua?
Sijafungua, nimechelewa kutoka ofisi za kodi, ndio kwanza narudi kutoka wilayani.
Pole.
Asante. Mama yuko wapi?
Hata sijui ametoka hapa, hata hajaniambia ameenda wapi.
Ehe, ngoja nikwambie kilichonitokea leo.
We. Haya tena, kuna nini huko? Kitu gani?
Nilikuwa naongea na Angelo. Mara ghafla anadai anahisi kizunguzungu. Kadondoka mpaka chini. Nikamwacha mimi nikaondoka zangu. Maana ningemsaidia ningekuwa mwanzo wa kunizoea zaidi.
Hey, yani bora hata hujamsaidia. Yaani hapo alikuwa anakupima kama ajue unampenda au mpendi. Kiukweli yule kaka kwa mambo yake anayoyafanya, kama ingekuwa mimi, hey, yani kingemtokea kitu, hata maji moto ningemwagia.
Na hata mdogo wake Esha nilivyompigia simu amenijibu kama unavyoniambia wewe.
Vizuri, tena vizuri sana, akomeshwe. Mimi nashangaa mwanaume gani unakuwa unang'ang'ania mtu akishakwambia sikutaki sikutaki zaidi ya mara 200, lakini kila siku linakuja linakuja, ananiboa.
Kuna jela shauri yako.
Ah, jela za nini?
Mama Angelo, nimekuita hapa dadangu tuweze kuongea kuhusiana na swala la Angelo. Unajua Angelo anaumia sana. Angelo anateseka sana. Kiukweli nimekuita ili tuangalie namna gani tunaweza tukamsaidia. Manake naumia vibaya mno dadangu.
Mama Kasi, nadhani mimi inaniuma zaidi kuliko wewe, lakini tumejitahidi kumwambia Angelo akubaliane na matokeo, hataki kuelewa. Yaani kama mzazi nashindwa nifanyeje?
Wewe ni mama, na kama tunavyojua sifa kubwa ya mama ni kuto kuchoka. Angelo ni mtoto wako, unafikiri utamwachia nani? Ninachokusihi mimi dada, endelea kuongea na Angelo kila itwapo leo. Endelea kumsihi sana. Kama tusipomsaidia Angelo, anaweza kuchanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi ama kupoteza maisha yake kabisa.
Mama Kasi anaweza kupoteza maisha kivipi?
Anaweza akajiua.
Unajua kweli mimi nimehangaika sana kutafuta elimu yangu. Nimesoma sana na kile ambacho nilikuwa nakifanya kwenye kari yangu nimefanya kwa ajili ya mke wangu. Na mke wangu mwenyewe sio mwingine isipokuwa ni Catherine. Mama nampenda sana Catherine. Sana sana sana. Na kila ninachokifanya ni kwa ajili yake. Nikiamini yeye ndiye atakuja kuwa mke wa maisha yangu mimi. Lakini mama, kwa mambo ambayo yanaendelea tangu mimi na Catherine, kiukweli sioni kama ni rafiki kwenye maisha yangu. Yaani kuna wakati nafikia hatua natamani hata kujiua tu nisiishi kabisa kwenye ulimwengu.
Hapana mwanangu. Kwanza ninachokijua, Catherine mwanangu anakupenda sana. Lakini Keti ana vitu ambavyo anavipitia au ambavyo amevipitia katika maisha yake. Na ninaamini ipo siku atakwambia. Na mimi napenda sana yeye mwenyewe kwa kinywa chake aje kukueleza haya.
Wow, mama, unachokiongea ni kweli kwa sana wakanacho.
100%.
Kwanza kwa ambacho umeongea mamangu, kiukweli kinaenda kubadilisha kabisa hisia zangu. Na moyo wangu umekuwa na amani sana. Kwa sababu mama, mimi nateseka sana juu ya Catherine. Na kama kweli ulichokizungumza, kama kweli Catherine ananipenda, kama kweli anahitaji kuwa na mimi, basi mama, kiukweli sitofanya chochote wala sitowaza chochote kile negative. Na kuhakikishia mama, hata swala la kujiua haitokuwepo tena. Hata swala la kukaa mbali na Catherine haitokuwepo tena. Kama ni kweli mama. Kiukweli asante sana. Nimepata furaha sana kwenye moyo wangu mamangu. Kabisa. Na nikuahidi kabisa kwamba sitojua wala sitofanya chochote kile kibaya ambacho nilikuwa nakifikiria.
Vizuri mwanangu, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Kwanza kabisa kujiua ni kuidhulumu nafsi yako. Na kwa nini ujiue? Kama sisi wazazi wako tupo katika hii dunia, tutahakikisha tunalipambania hili kwa nguvu zetu zote, ili tuweke tu haya mambo yakae sawa. Na furaha yangu mimi ni kuwaona nyinyi siku moja mnakuwa kitu kimoja.
Na nitafurahi mpaka siku ambayo nakwenda kaburini nikiwa nitakuwa na amani kabisa. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakitarajia.
Kwanza mama, asante sana. Kwa kweli mama, ndiye kushukuru. Kwa kweli umenipa nguvu sana na umenitia moyo sana. Na mama, katika hili mimi nakuahidi. Kwanza nitavumilia chochote ambacho Catherine ananifanyia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akinitukana nitavumilia, akininyanyasa, atakachokifanya chochote. Ni kwa sababu moyo wangu mama upo kwake.
Pole babangu.
Na nakuahidi mama, siku ambayo Catherine ataniambia nimekubali Angelo, mama, kwanza mimi nitaoa wakati huo huo. Lakini nitakutafutia zawadi kubwa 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 sana mama yangu.
Wala hata usijali mwanangu. Mimi kubwa ni kutaka wewe na Kathy muwe ni watu wenye furaha basi. Hiyo ndio itakuwa zawadi yangu mimi kubwa. Yaani inatosha, inatosha kabisa katika maisha yangu haya yaliyobaki hapa duniani.
Mama, asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana mamangu.
Karibu sana.
Ah, shukrani sana, shukrani sana.
Karibu sana. Ndio maana nimekuita hapa mtu mzima mwenzangu, tuangalie namna gani ya kumsaidia Angelo. Mimi binafsi nahitaji Angelo awe mkwe wangu. Hivyo basi nitaendelea kumshawishi Catherine bila kuchoka, na nitahakikisha kuwa siku moja kila kitu kitakaa sawa. Kwa upande wako wewe dadangu, pia nikuombe kitu. Kaa chini, ongea na Angelo na umhakikishie kuwa utapambana ili yeye aweze kuwa pamoja na nani? Na Catherine. Ninaamini kabisa kwa nguvu yangu mimi na wewe hakuna kitakachoshindikana. Lakini kitu kingine tena, nikuombe kitu. Esha ni mtoto mdogo sana kwa Angelo. Vile anavyokaa na mbeza beza kaka yake sio kitu kizuri kabisa. Yeye anachotakiwa ni kumheshimu kaka yake na sio kukaa kumdharau. Wewe na mimi ni watu wazima ambao tunajua maana ya mapenzi, na tumeshuhudia watu wakipoteza maisha yao kwa sababu ya haya mapenzi. Sasa kilichopo mimi na wewe ni kuhakikisha kuwa tunapambana katika kuiweka amani ya mtoto wetu kuwa sawa.
Kwanza nashukuru sana kwa kuonyesha nia kwamba uko pamoja na mimi, lakini vile vile nashukuru kwa kunipa ushauri. Mimi sasa ninatoka na kwenda kusimama kama mama ili niweze kuwa pamoja na Angelo hatua baada ya hatua. Alafu nitarudi kwa huyu mtoto wangu wa kike Esha, nimwambie kwamba hili swala la mapenzi akae mbali nalo, asihusike hata kidogo. Lakini la tatu ambalo linanifurahisha, mimi nimefurahi sana mama Kazi, yaani umeonyesha moyo kwamba unatamani niwe mama mkwe wa mwanao, na mimi katika nafsi yangu ninatamani uwe mama mkwe wa mtoto wangu. Hebu twende tukafanye kila liwezekanalo hawa watoto watimize dhamiri yao. Mimi nashukuru sana.
Oh. Saizi.
Poa. Sema shida yako. Acha kushangaa baba, sema kilichokuleta.
Ah, nilikuwa namuulizia Catherine, yupo?
Hayupo, kenda dukani kwake. Ulikuwa unataka nini?
Ah, nilikuwa na shida naye tu, nilikuwa namhitaji angalau anipe muda nizungumze naye kidogo, tubadilishane mawili matatu.
Catherine yule anakuja.
Hiyo ni zawadi ya kumsumbua dada yangu. Ukome kuja nyumbani kwetu.
Yaani leo umenifurahisha. Kitendo ulichomfanyia Angelo. Laiti angejua ninavyomchukia, hata asingenisogelea kwenye maisha yangu.
Hiyo issue tulomfanyia leo squad C dada. Kwanza mkanda unaanza. Nimesikia wanaongea wanaongea hapo na Maya. Nikawasikiliza nikawasikiliza nikasema ehe, hapa hapa. Nikatoka nje kwanza. Nikamwangalia yule mkaka, nikampandisha nikamshusha. Alivyo mfupi sasa na kile kitambi kama kiburushuti. Nikamleta yani nikamwambia, nikamsukuma huko. Akaniangalia nikasema mtume sijapigwa hapa kweli. Kwanza jasho likanshuka hivi.
Unaanza ugomvi nguvu huna.
Wewe acha tungesikia nimepigwa mdogo wako.
Ningepata wadogo watatu kama wewe, mbona ningeishi kwa amani kwenye hii dunia jamani? Na nikienda wilayani kuchukua mzigo wa dukani, nitakuletea zawadi mdogo wangu.
Ndio maana nakupenda dada.
Usijali mdogo wangu.
Alafu wewe usipende kunizoea. Hebu toka bwana nipite.
Umepata faida gani baada ya kujiangusha mbele ya Catherine? Ulidhani atakuonea huruma? Hivi kwa nini kila kukicha unapenda kujidhalilisha? Unatupa wakati mgumu wenzio.
Hivi wewe unanifuata mpaka lini? Hebu tafadhali. Sitaki unifuate, wewe ni mdogo sana kwangu. Hebu achana na mimi.
Siwezi kuachana na wewe kama utaendelea kujidhalilisha. Ina maana siku hizi mishipa ya aibu imekufa kabisa? Huoni noma hata kidogo?
Yaani hata sijui ni binadamu aina gani usielewa. Hauelewi Kiswahili? Unaelewa lugha gani mdogo wangu? Au nizungumze Kiingereza? Nimekwambia achana na mimi.
Ukitaka niachane na wewe, niruhusu nikutafutie wanawake, miongoni mwa hao mmoja awe mchumba wako.
Wewe mpuuzi nini wewe? Yeye unitafutia wanawake mimi wewe? Unitafutia wanawake wapi? Nisikize nikwambie. Mimi siko na maisha yangu, sihitaji msaada wako. Sio kunitafutia wanawake tu. Hata ukisema unanitafutia hela sitaki. Hebu nenda bwana.
Bora hata ulivyorudi mama.
Haya, kuna nini tena kilichoendelea?
Mwanao ameshafanya kituko kingine.
Kituko gani?
Amejiangusha mbele ya Catherine akijua ataonewa huruma. Kilichotokea sasa, mwanamke amesepa zake, mwanaume ameacha amelala kama teja.
Kwa hiyo sasa umefurahishwa au umesikitishwa?
Unamaanisha kitu gani?
Maana unionyeshi uko upande gani, kama umefurahishwa au umesikitishwa na hii.
Ina maana mama, mtu anaweza kufurahishwa akimwona kakake anadhalilishwa kama vile?
Hebu njoo ndani huku tuongee.
Wanangu, nilikuwa nimeenda kwa mama Angelo kuongea naye.
Kuhusu nini?
Nilikwenda kumsisitiza awe makini sana na Angelo. Angelo sasa hivi amebadilika sana. Msishangae hata leo kesho kumsikia Angelo amefanyeje, amejiua. Kwa hivyo basi nilienda ili nimshauri wawe makini sana na mtoto wao, kwa sababu vinginevyo watampoteza mtoto wao. Na yote haya ni kwa sababu yako wewe mwanangu.
Mama, kwa hiyo Angelo ndo amefikia stage hiyo kwa anataka kujua kwa sababu ya Dakathe.
Ndivyo ilivyo.
Wewe umejuaje?
Angelo aliniambia kila kitu.
Amekwambia nini?
Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kwamba akimaliza masomo yake na kupata kazi aje amuoe Kathy. Umefahamu? Lakini vile alivyokuwa anategemea na mambo yalivyokwenda ni vitu viwili tofauti. Dada yako mpaka leo hataki hata kumsikia Angelo. Kwa hiyo hicho kitu kinamchanganya sana.
Ndugu yangu, kwa alio kule kaka kusoma kote, kujitafuta kote, kapata kazi, yote ni kwa sababu yako wewe. Mimi nilikuwa naomba badilishe msimamo wako dadangu, jaribu kumuelewa, la sivyo atakuja kutuletea balaa hapa ndani wote tukakae jela.
Sitaki. Simpendi na sitampenda na wala sitakuja kuolewa kwenye maisha yangu yote.
Ndio maneno yake hayo siku zote. Mtoto ni naye aise.
Esha, baada ya kukueleza hayo, tunamsaidiaje kakaako? Maana anaweza kujiua au kupoteza kazi, alafu akawa mzigo kwetu, kwa sababu wapo watu waliochanganyikiwa kwa ajili ya mapenzi.
Yaani mama, hata sijui namna ya kumsaidia kaka. Hivi unaonaje kama tukimpeleka kwa wataalamu wa saikolojia kwa ajili ya kupata ushauri?
Hilo ni wazo zuri, hilo ni wazo zuri sana mwanangu, lakini je, atakubali?
Hatakubali. Ila kama tutamshirikisha Dada Catherine, lazima atakubali kwenda kupata ushauri.
Itabidi nimwambie haraka iwezekanavyo.
Sawa? Ila sasa tusiongelee hapa. Inabidi twende kwao.
Hata mimi nilifikiria hivyo, maana akitukuta tunamjadili na huko kwenda atakataa.
Na mimi tena niliokosa bahati.
Unajua, na wakati mwingine naye namuona mwanangu ana mtihani, kwa sababu muda mwingi amemaliza sana kwenye elimu, alafu makuzi yake unajua halikuwa hahusiani sana mahusiano ya mtoto wa kike na wa kiume. Kweli kabisa, hajawahi mimi kunionyesha yoyote.
Angel, kunifuata mimi ni sawa na kujitafutia maumivu ya moyo.
Asa una maana gani kuzungumza hivyo? Tafsiri yake ni nini? Na kwa nini uzungumze hayo Catherine? Kwa nini unaongea hivyo mama? Kwa nini?
Kwa sababu sikupendi.
Unipendi? Unajua Catherine, mdomo wako unasema kama unipendi. Na kile hivyo. Lakini nikutazama sura yako, uso wako, macho yako yanavyonitazama, yanaashiria wazi kabisa kwamba unanipenda. Yanaashiria wazi kabisa kwamba moyo wako umeridhia kuwa na mimi. Lakini isipokuwa unakuwa mgumu kuruhusu mdomo wako kuzungumza kuwa unanipenda. Catherine, kwani ukiniambia unanipenda mama, utakufa? Utadhulika na nini? Utakatika viungo vyako? Tafadhali ruhusu mdomo wako nipende kama ambavyo unanipenda kweli.
Endelea kujidanganya. Ila ipo siku utaamini kama sikupendi. Na utapata uthibitisho kwa nitakachokufanya.
Catherine, utanifanyia nini kipi ambacho hujanifanyia? Umeshafanya mengi lakini yote nimevumilia, bado tu nakupenda. Kathy, wewe ni sawa na mti wa matunda matamu uliomea katikati ya jangwa, tena lenye jua kali. Ndio maana kila siku nakufuata. Wewe ni wa pekee sana, sio kwenye moyo wangu tu, bali hata kwenye maisha yangu yote. Catherine, nini ambacho utafanya nifanyia? Umefanya vingi mama, nimevumilia. Upendo wangu bado uko pale pale na ndio kwanza unaongezeka. Kwa chochote ambacho utakifanya bado hakitokuwa kipya kwangu, hakitoniumiza mama. Tafadhali, tafadhali niambie nini unataka kunifanyia mama.
Nitakuona kama takataka. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani usielewa? Umezaliwa wewe? Una wazazi wewe? Wazazi wako wametupa pesa kukusomesha, lakini ubongo wako haufanyi kazi, si ndio? Uliugua? Nimekwambia hivi, sikutaki. Kuna wanawake wangapi kwenye hiki kijiji? Na kwa nini mimi? Unanitafutia nini? We kaka, una matatizo gani lakini? Nimesema hivi, sikutaki. Naomba upotee. Potea!
Sasa
Angelo, potea! Kaka alielewi lile, sijui limesoma shule gani. Alafu dokta. Sijui likoje. Chana nalo, tuondoke zetu.
matukio yote ananifanyia Catherine yanaashiria kutonipenda, ila mbona macho yake yanaonyesha ananipenda na kunionea huruma? Nisipokuwa mkweli, sitaweza kulimaliza hili tatizo.
Nitaendelea kutaabika bila ya kupata msaada yoyote.
Nimekuja hapa kuomba msaada wa kumsaidia mwanangu Angel. Hali yake ni mbaya sana kadri siku zinavyosonga mbele.
Kwanza niseme kwamba hakuna shida, sisi tupo tayari kusaidia, lakini hatujajua haswa wewe unahitaji msaada gani kutoka kwetu sisi.
Msaada ninaohitaji, nahitaji Kase ampeleke Angel kwa mtaalamu wa saikolojia ili aweze kupata ushauri.
Kwanza naomba radhi. Naomba radhi kwa kukatisha mazungumzo yenu, kwa sababu nilikuwa sijui mnaongezungumzia juu ya nini. Lakini pia ningeomba wote pamoja muweze kunisikiliza hiki ambacho nakwenda kuzungumza. Yawezekana kisiwe na umuhimu kwenu, lakini kina umuhimu kwangu mimi, Angelo pamoja na Catherine. Catherine, pole sana mama. Pole sana kwa waliokukuta Catherine. Nilikuwa tayari kuja kutibu jeraha la moyo wako ambalo umesababishiwa na wanaume wengine wasiokuwa na mapenzi ya dhati na wewe, lakini kwa bahati mbaya sikupata hiyo nafasi. Lakini pia Catherine, naomba usijisikie vibaya kwa kuvunja makubaliano yetu ya utotoni ya kuwa tutaishi pamoja tutakapokuwa wakubwa mimi na wewe. Mimi binafsi nimekusamehe Catherine, nimekusamehe kabisa, kwa sababu najua wewe ni mwanamke, una haki na wajibu wa kuishi na mwanaume yoyote ambaye unampenda kwa dhati, sio lazima mimi. Lakini kitu kizuri, nimepata taarifa zako Catherine. Nimepata taarifa zako nilipokuja chuoni kwenu ya kwamba ulikimbiwa na wachumba watatu ambao walikuwa na nia ya dhati kabisa kukuoa, ila kwa bahati mbaya hakufanya hivyo. Waliukimbia baada ya kugundua kwamba umekeketwa. Kiukweli nimeumia sana niliposikia watu hao ndio amekufanya mpaka leo nachukia kila mwanaume ambaye anasimama mbele ya macho yako, na mimi nikiwemo Catherine. Najua unanichukia sana kwa sababu yao. Lakini naomba leo nikwambie Catherine, mimi ni mwanaume, mwanaume aliyekamilika, lakini sio mwanaume kama wao ambao wamechezea na kukatakata moyo wako. Mimi ni mwanaume nilishushwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yako Catherine. Ni mwanaume ambaye nafahamu maumivu yako, mwanaume ambaye nakupenda kwa dhati kabisa ya moyo wangu, mwanaume ambaye nipo tayari kupoteza chochote kwa ajili yako Catherine. Ninakupenda na naomba nikwambie, japokuwa wewe umevunja vunja ahadi yetu, lakini mimi sijavunja makubaliano yangu na wewe, sijavunja ahadi yangu. Ahadi yangu ni kukuoa. Ahadi yangu ni wewe kuwa mke wa maisha yangu. Ahadi yangu ni mimi kuwa mume wa maisha yako. Catherine, wewe ndo maisha kwenye maisha yangu. Wewe ndo nuru kwenye nuru yangu. Wewe ndo dunia katikati ya dunia yangu Catherine. Tafadhali, nakupenda, nakupenda sana. Naomba ukubali nikuoe Catherine.
Asante sana Angelo, na samahani kwa yote niliyotenda kwako. Nilifanya hivyo kwa sababu niligundua kama ukijua nimekeketwa utanikimbia kama wanaume wengine.
Catherine, kwani ukimbie? Nisingeweza kukimbia mimi. Kukimbia wewe ni sawa na kukimbia nyama katikati ya nyama yangu, kukimbia mfupa kwenye mifupa yangu. Nakupenda sana.
Nipo tayari kufunga ndoa na wewe hata hivi sasa.
Unazungumza kutoka mdomoni mwako leo lila haye. Catherine, wazazi, ndugu zangu, leo naomba mweze kuwa mashuhuda katika hili ambalo linatokea hapa. Macho yenu yaweze kuwa mashuhuda. Leo Angelo na Catherine muda sio mrefu wanakwenda kuwa mume na mke kwenye maisha yao. Mama, nakupenda.